Kwingineko, ibada ya wafu ya aliyekuwa kocha wa muda mrefu wa klabu ya Bungoma Superstars inayoshiriki ligi ya divisheni ya kwanza kanda ya Ba, Franklin Musumba, imefanyika leo katika kanisa la Christ the King mjini Bungoma. Mamia ya waombolezaji waliojitokeza kwenye ibada hiyo walimtaja marehemu kama mtu aliyependa kuwahimiza vijana kujituma kupitia talanta zao. Miongoni mwa waombolezaji hao ni mwenyekiti wa FKF tawi la Bungoma, Dennis Nyongesa, pamoja na mashabiki wa soka.
Tunasema tu poleni kwa familia na tunaomba tu county government wajaribu kusaidia hawa jamaa, kwa sababu ukiona hiyo kifo yake alikuwa mbioni na tunasikia akaanguka tu na akaenda, so labda alikuwa na anaweza kuwa na changamoto fulani yenye alikuwa nayo anapitia, lakini hakuweza kushare na mtu yoyote. Kwa hivyo tunaomba tu talanta kama Ababu Namwamba, wacha tu kukaa huko Nairobi kusaidia watu wa Nairobi, kuja hapa Western chini Bungoma County kusaidia hawa vijana wetu makochezi.
Kwa kochi wangu tukiwa na timu ya Posta Ground. Yeye ndiye ametrain kina John Mark na wakufunzi wengine. Huyu kochi tumekuwa tukikimbia na yeye asubuhi kila siku asubuhi na jioni, na tukienda na yeye tizi. Na maisha ngumu, mimi niliwacha kukimbia kwa sababu sikuwa naona barabara vizuri, na nikamwambia coach mimi nitaanza mwaka wa 2024. Coach amekuwa rafiki yangu, mimi ndio nimekuwa mtu wa welfare kwa team, na coach amesaidia watoto wengi wamejoin vilabu na amewacha pengo kubwa sana. Sasa mimi nataka kuambia wakaaji wa Bungoma, haswa wanasiasa, mahali ambapo coaches ameachia, mshikilie hapo, muendelee kuinua watoto wa watu. Kocha hakuwa analipwa na mtu, alikuwa anajitolea kama mwananchi wa Bungoma.
Marehemu aliaga dunia baada ya kuzirai nyumbani kwake mjini Bungoma baada ya mazoezi ya asubuhi. Mwili wake utazikwa hapo kesho nyumbani kwake Mungore, eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma.